Yes, bosi wangu, karibu katika nyumba hii hapa nzuri na ya kisasa. Nyumba kali kama unavyoiona bosi wangu. Hii nyumba ni nyumba ya vyumba vitatu. Chumba kimoja master, ina sebule, ina dining. Uko peke yako ndani ya fence hii. Itazame vizuri bosi wangu hii nyumba, tumekuchukulia video vizuri. Hii nyumba ukilipia tunakupakia rangi ndani, na kuna sehemu nje kama ulivyoona hapo kwenye kibaraza chetu kuna rangi imechoka choka kidogo, tutakubadilishia, tutakupakia nyingine. Tunaipangisha hii nyumba kwa bei simple, bei nzuri, kwa shilingi 100,000. Haya ndo mazingira yetu bosi wangu, ninavyokuchukulia hivi na maana. Sitaki maswali mengi, tazama video, piga simu uje ulipie nyumba. Hii nyumba ya vyumba vitatu kama nilivyokuambia, sehemu unaona kuanguka kuanguka humo, tutakupakia rangi, itakuja kuwa nzuri zaidi ya hapa. Okay, tuachane na hiyo. Tunaenda katika nyumba yetu hii hapa, tunaingia ndani. Na geti, mlango wa ndani huu hapo bosi wangu. Hii nyumba ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Pindi utakapolipia tutakupakia rangi ili ukiingia humo uishi sehemu nzuri kabisa wewe na familia yako kama unavyoiona. Utapata wapi nyumba ya vyumba vitatu, kimoja master kwa shilingi 100,000? Sebuleni kuna dirisha tatu, hewa safi, juu kuna feni kama unavyoona. Mita umeme ya kwako. Tupo katika process za kuingiza maji na kuweka geti kubwa, bado lipo kwa fundi. Shilingi 100,000. Hiyo ni sebule. Hii ni sehemu yetu ya dining. Ukilipia tutakupakia rangi. Hayo wala hiyo michirizi chirizi na alama alama sikutisha tajiri yangu, tunaipiga rangi na kuwa mpya. Hii ni dining yetu, dining nzuri. Ngoja nikupeleke na nje huku tuone hichi ni kibaraza chetu cha huko nyuma sasa. Yes. Cha huko nyuma. Uko peke yako humu. Unaweza kufugia. Hiyo ni mazingira yetu huko nyuma ya nyumba yetu kwa shilingi 100,000 kwa mwezi. Kipindi utakapolipia pesa, tutatuachia siku mbili tatu tutakupigia rangi. Hii ni korido ya kwenda vyumbani. Kuna mtu alikuwa hapa amekaa miaka karibuni 9 mpaka amejenga. Ndio maana kumeharibika haribika. Chumba cha kwanza hichi hapa. Hii nyumba ina tiles gypsum kama unavyoona. Chumba cha kwanza, hiki chumba cha pili, chumba kizuri kikubwa. Tushafunga aluminium, tunakupigia rangi tu. Toilet public hizi hapa kwa ajili ya wageni. Cha kwanza hicho, choo kizuri cha kisasa. Cha pili hicho hapo. Pia kina kisima cha maji ya kawaida nje kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Yes. Cha tatu hicho hapo. Chumba chetu master, tiles gypsum. Yes, kama unavyokiona. Dirisha aluminium. Hiki ni chumba chetu master. Katika vile vyumba vya mwanzo viwili, bosi wangu unaweza kufanya kimoja hapo kikawa jiko au store. Tushafunga aluminium hapa. Tunasubiri posho yako. Hiki ndo, yes, hiki ndo choo chetu. Choo chetu hichi hapa. Pindi utakapolipia tutakupakia rangi. Chumba kingine hichi hapa. Tunakupakia tu rangi bosi wangu, na siku mbili, ni kazi ya siku mbili au tatu, inapigwa rangi full na unaingia. Yes. Korido ya kwenda sebuleni kama unavyoiona. Hii nyumba shilingi 100,000 kwa mwezi. Ofa, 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 shilingi 100,000 kwa mwezi. Nyumba nzuri ya kisasa, ina vyumba vitatu, sebule, dining, jiko, store, choo public. Mita umeme ya kwako. Tunafuatilia mita. Soon bomba la maji litaingia humu ndani.
Tunafuatilia geti kubwa kwa ajili ya kuweka mbele ya fence.